Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini, Inspekta Jenerali wa Polisi Simon Nyakoro Sirro, amewataka wananchi, wanasiasa na vyombo vya ulinzi na usalama kutimiza wajibu wao kuelekea kwenye uchaguzi mkuu kulingana na sheria, kanuni na taratibu kwa kutojiingiza kwenye uhalifu. IGP Sirro amesema hayo leo jijini Dodoma wakati akifungua kikao kazi cha maofisa wakuu waandamizi makao makuu, makamanda wa polisi wa mikoa na vikosi, kikao ambacho kimelenga kufanya tathmini ya hali ya uhalifu nchini na kuzungumzia suala la uchaguzi mkuu na kuweka mikakati ya kuhakikisha unakuwa na amani na utulivu. Tunafahamu kuwa mara kadhaa katika kipindi cha chaguzi mbalimbali tumekuwa tukishuhudia baadhi ya makundi ya watu ambao huwa hawajishughulishi na masuala ya siasa, lakini huonekana kufanya kazi za siasa, iwe kwa kujitambua ama kwa kutokujitambua, na wakati mwingine hupelekea mtafaruku ndani ya jamii na kuvuruga utulivu, amani na usalama wa nchi. Utakumbuka Machi 4 ya mwaka huu wa 2020, mkuu wa jeshi la polisi nchini Inspector General Simon Sirro akiwa jijini Arusha aliwatahadharisha viongozi wa madhehebu ya dini hapa nchini kuhakikisha hawajihusishi na masuala ya siasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu, vinginevyo watachukuliwa hatua kali za kisheria. Tahadhari hiyo aliitoa wakati akiweka jiwe la msingi katika jengo la nyumba za askari polisi zinazojengwa kwenye makazi ya kikosi cha kutuliza ghasia FFU kata ya Muriet jijini humo. IGP Sirro alisema kila kiongozi wa dhehebu lolote la dini anatakiwa kufanya shughuli zake katika eneo lake na kwamba jeshi la polisi limejipanga kikamilifu kukabiliana na yeyote atakayesababisha viashiria vya uvunjifu wa amani nchini. Sirro alisema kuwa katika nchi ya kidemokrasia huwezi kukwepa suala la uchaguzi wa viongozi katika ngazi mbalimbali. Hivyo sisi wa Tanzania ni lazima tushirikiane katika kuimarisha usalama, amani na utulivu katika kuijenga nchi. Mtazamaji, endelea kuwa nasi katika taarifa mbalimbali, endelea kufuatilia matukio mbalimbali ambayo tunazidi kuyakusanya ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.